So hii biashara stock yako ni ya pesa ngapi
Huwa ni 5,000.
Kwa siku moja?
Kwa siku moja.
Unanunua gunia,
Unanunua gunia halafu unauza.
Unanunua Ni aje? Naona unaendesha soko. Biashara inasonga. Capital yako unahitaji every day ni kama pesa ngapi? Stock yako ni kama pesa ngapi? 2,000. Kupata 2,000 stock uko nayo ya kusukuma siku.
Mheshimiwa Rais yuko kwenye kiti
Na siku moja ukiwa na stock ya 2,000 unauza shilingi ngapi?
na atakuwa anapita katika duka la kila mchuuzi kuangalia bidhaa ambazo tumeziandaa siku ya leo.
Ah, very good. Every day. Mtu yangu, how are you? Very good.
Kwa hivyo tutawaomba wachuuzi tuwe wachache wachache wa maneno tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais kwenye kiti yetu siku ya leo.
Umeweka mpaka umeweka kwa ndio ikuwe hygienic. Eh? Ati?
Hiyo ni ambao
Hiyo ni ambao. Hii ni ambao. So hii miwa yako unauza shilingi ngapi kwa siku?
Kuna ya 50, kuna 30, kuna mbao.
Haya, stock yako ni shilingi ngapi kwa siku?
Stock yangu inafaa 3000.
3,000. Unanunua hizi 3,000. Alafu unauza by jioni.
Jioni sasa ingekuwa inarudi alafu napata kidogo.
Ukiuza ya 3,000 unapata shilingi ngapi?
Kama ikiisha unapata hata 800 ama 1,000.
800 profit kwa siku moja. Haya, asante sana. Thank you. Naona unauza mahindi. So hii biashara stock yako ni ya pesa ngapi
Hii biashara huwa ni 5,000.
Kwa siku moja?
Kwa siku moja.
Unanunua gunia,
Unanunua gunia halafu unauza.
Unanunua mahindi moja kama hii shilingi ngapi?
Hiyo inauzia kwa bei ya shilingi 25.
Lakini wewe kununua shilingi ngapi?
Mimi nasema kununua ndio 25.
25.
25.
Alafu unauza
Alafu unakuja unauzia bei ya 40 ama 50.
So from 25 40. Alafu na hiyo ndio
Hiyo ndio hustler na sasa hivi.
So umesikia hii mambo ya Hustler Fund?
Hiyo mambo Hiyo mambo ya Hustler Fund, wala watu hawajajimudu kifedha sawa sawa.
Unafikiri itakusaidia kwa njia gani?
Wakishaupdatiwa na Hustler Fund itainuka ndio itakuwa bottom up.
Sasa hii mahindi tunasema pesa ngapi?
Milioni
Haya.
Musalia.
Ndio. How are you?
We are fine, we are fine here. Sakaja, Sakaja. Zao.
Salama. Boss ni aje?
Shukran.
So mahindi unanunua pesa ngapi? Alafu ikishachemka unauza pesa ngapi moja? Unahitaji pesa ngapi kwa siku moja kununua stock? 1500.
Kwenda hivyo wewe ndio unakaa ngumu.
Na hii 1,500 unatoa wapi? Ati? Ati unafuliza? Lakini ukifuliza. Eh? So hii Hustler Fund sasa tunakupatia, ukikopesha hiyo 1500. Ukilipa siku hiyo hiyo utalipishwa tu shilingi 20. Unasikia? Unaelewana? Sasa ile ingine yote itakuwa ploti yako. Lakini unaweza kulipa baada ya 14 days. Unaweza kulipa baada ya 30 days. Itakuwa mzuri. Okay. Pale Kenyatta Hospital. Haya. Haya. Umesikia? How are you guys? Habari yako mkubwa? Eh? Mhm.
Usiseme hivyo, tutarushwa.
Kwa mzuri. Mhm. Unanunuanga kila siku ama unanunua ingine?
Nanunuanga kila siku gunia mbili tatu, gunia mbili tatu
Mhm. Mhm. Gunia mbili ni kama pesa ngapi?
ni kama 15,000, 15,000.
Elfu 15? Mhm.
Alafu nikiuza wanapata profit kidogo yenye hata unajua sina pesa kwa mjengo kuna shida.
Mhm. Aha.
Sasa unaletewa baridi na kijai na kitu tunafanya yeye.
Mhm. Mhm. Okay.
Kuwa na mzigo unakuja unapeana.
Mhm.
Unaweza kazi.
So mara nyingi unapuliza tena?
Mimi nikafanya nini haina pesa?
Eh.
Haina pesa.
Sasa hii wewe ni memba wa SACCO yoyote ama wewe ni memba wa chama yoyote ama wewe unafanya biashara yoyote?
Mimi nafanya biashara.
Yeah. So na ungependa serikali isaidie na pesa yenye unaweza kutumia kufanya hii biashara? Itakusaidia. Lakini nikuulize, kupatia shilingi 20,000 utalipa? Utarudisha?
Nitarudisha yote.
Eh? Eh.
Nibaki na yangu ya kazi, kwa mtu pia
Eh. Eh. Na wewe ubaki na biashara yako.
na mimi nibaki na biashara yangu.
Haya, tumekubaliana.
So
Tumekubaliana. Sawa.
Bro, kutoka tu.
Viazi eh?
Tunaenda tukiendanga.
Hii
Ah,
ya 3015 ya 2000. Wewe utaniwekea wapi?
nitakuwekea kwa gunia. I have gunia ile
Oh, very good. Very good.
Sasa nikuwekea watu wote.
Eh?
Nitakuwekea watu wote.
We also encourage them kuwa na hizo pipa so that vile nakuja tena.
Ndio hiyo mayai ya
Na mnasikia gavana anasema wakati tunafanya hiyo biashara, kila mtu akuwe na pipa mahali anaweka takataka, ndio tusichafue mazingira, si ndio?
Na hiyo ya kuweka takataka
Eh. Eh? Ya kuweka takataka, si ndio?
hii ya kuweka takataka.
Ndio tuchunge pia usafi.
So tuseme na Hustler Fund kufanya kazi tuwe pamoja na si ndio mzuri.
Eh. Ndio nimekuja leo.
Thank you.
Asante.
Mimi nimemaliza bro.
Eh?
Natoka.
Oh, unakuja.
Nikimaliza kufanya wiring,
Nafunga naye nyuma.
funika.
Ndio.
Nikimaliza kazi inatoa kama hii,
Eh.
na watu wanaweka, inawaka, watu wanaweka chakula yenye wako na
Oh, inawaka. Mm. Ndio.
Ile unaweza kufanya unapatiwa certificate. Unaelewana? So tunajenga. Unaishi mahali gani? Unaishi Umoja. Uzuri TVET hapa Embakasi. Na kuna ingine tunataka kujenga Gorogono, lakini saa hizi tuko na TVET karibu nane hapa Nairobi. So tutapangana na nyinyi ndio hiyo early recognition of early learning. Tutahakikisha kwamba skills ambazo uko nazo tayari hakuna haja ya kwenda darasani, so that uwe na certificate ya kuonyesha ya kwamba hii kazi unaielewa na serikali ina recognize. Unaelewana? Na mambo ya pesa
Mambo ya pesa ni challenge kubwa sana, kwa sababu makastoma wengi wanakuja wanakupatia deposit uwatengenezee. Sasa unanunua material, ukishamaliza kununua material, mtu saa zingine ameenda amefikiria labda hata kukujia hiyo stock tena, na tayari ulikuwa umetoa pesa yako kwa mfuko ili umalizie, ili akikuja umpe bodi yake on time. Sasa hiyo ndio inatupea challenge sana.
hapo ndio challenge. Na wewe unaona hii Hustler Fund tufanye namna gani ndio ikusaidie watu kama wewe?
Hii Hustler Fund inatusaidia watu kama sisi, kwa sababu utakuwa na pesa yako kwa mfuko, ili hata customer akikuja, hata akiwacha board, utakuwa na pesa yako ya kumtengeneza, hutakwama. Inabidi kuchukua pesa ya customer mwingine ndio tumalizie huyu.
Haya, asante.
Na sasa ningependa hata nikununulie, hata mimi ninunulie moja hapo
Okay, inauza pesa ngapi? Lakini sasa si mimi sina biashara ya nini. Nitafanya namna gani?
tutafanya tu 3,000.
Shilingi ngapi hii ununue? 3,000. Sasa inaonekana nitaanzisha hii biashara ya Hustler. How are you guys? Habari zenu? Salama? Okay, Masai Market.
Na Masai Market kuna mikutano ya vitu za kila Jumatano tumekuwa pale Nairobi pale na
Yes. Yes. Yes.
tukapanga vitu hapa Supreme Court, parking na pia
On when?
Saturday na Sunday. Na Tuesday
Umekubaliana na huyu mfano?
tumekuwa sisi watu kwa ofisi na pia
Mm. Yes.
tunataka
Right.
tuweze kusaidia sisi kama watu wa Masai Market, kwa sababu soko yetu ni kila Jumatano tunatembeza vitu za
Mm. Mm. Mm.
watalii wote wale wakija katika hii Kenya, kitu ya kwanza wanatembeanga kwa kujenga kuona Masai Market.
Yeah. Mm.
Na pia katika soko ya Supreme Court, Saturday na Sunday kama kuna shida, tumekuwa tukiambiwa tunaelewa pale.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaomba tu tusaidie.
Kuna ile tumepanga na gavana, ile tutawapanga katika Nairobi City.
Yes.
Katika ile program yetu ya manifesto yetu tulisema ya kwamba tutapanga wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi, na tayari gavana uliona ameanza Mtarudisha ama
Wewe mwenyewe unaweza kurudisha, unakopa tena, na saa ile unarudisha ile unakopeshwa unakatana wewe sasa na mtu.
We are offering a platform whereby our customers, especially the hustlers, be able to write, be able to our funds through our network. At the same time, we have our tariffs which are really you can see like 150 shillings, you get 3,000 minutes. 10 shillings, you can get 100 minutes. So our tariffs are really friendly. At least the hustler can really afford us. Yeah.
Thank you.
Acha kulalia hii kitu.
Hello, how are you? Very good. Yes. So you will be the guy who will Very good.
By allowing them connection.
Okay.
One day. Sasa unajua inabakianga unaweka, then kesho unakuja unaamkia unaweza ukanunua zingine kidogo, unakuja unaongezea, then inakuwa tu kuongeza. Kama 4K.
Buzz.